Karangu anaweza kuwa dwanzi, lakini sisi Team Eve hatukwangi madwanzi.
Thuruarĩ ya kawaida na bura. So wĩna 1000 wĩkĩrĩte bra njega no ũgekĩra thuruarĩ njega. No na kĩnyatha kĩngĩ okire nakĩo gũkũ kĩa white kĩhana nona manyatha meho mekagĩrwo ũtangĩmenya nĩ manyatha mana kĩa white, gĩgacoka gĩgathira white gĩkahana kirimu, gĩgacoka nona haha waist-inĩ gĩkahana mũhare. Nĩwanyita?
Huyo ni SC. SC unaenda unasema ati Trizah alikujanga huko na kinyasa. Kinyasa ilikuwanga ya white, lakini sasa ilikuwa imekatika ikachapanishwa, sijui ilikuwa ya black black, lakini ulikuwa unaona original, so ilikuwa imechafuka. So ulikuwa in short, ulikuwa unataka kumaanisha nani alikuwa mchafu? Wacha nikwambie, we don't know the truth, but hufai kutoanisha mtu hivyo, and that is the last time you will talk about bad things about Trizah. Who knows, hata atapata kampuni ambayo itampatia kazi ya kuuza hizo nguo. Shame on you. Shame on you. Wewe ulichukuanga ile pesa ambayo Trizah alikuwa amechangiwa online, ukajifanya ati ulikuwa unanunua nguo, ati unamnunulia manguo. Nunua hii, nunua hii. Akinunua wewe unachukua, alafu ulikuwa unamu overcharge ili upate pesa ya kununua hata nguo zako. Alafu pale online unajifanya alikuja kwangu hata hajai nunua chumvi, majani, kila kitu na kuanga ni msupport. Hadi kakaanza kumkua kichwa gumu. Who are you? Remember you are elder than Trizah mamake Moraa. You are there to guide her. You should have guided her in the best way possible. Na kukosea zaidi, in fact that's like your sister. Kwanza yeye ni Mokorino, yeye ni Mokorino. You share some particular, what do you call, religious or what, blah blah blah, hizo zote. You share those particular core values in a Korino, whatever you do there. Lakini huku mguide vizuri because ulikuwa unamtakia mabaya. Hakuna time ulikuwa unataka kakitu hata kazuri kadogo. Ah, we ni nyoka bana, we ni nyoka, we toka hapa. Alafu sasa ukakimbia pale kujipendekeza kwa bwanake. Kwani unataka bwanake akuoe ama unatakanga nini? Si utuambie all of a sudden before hata tukae huku tukishindwa, rada ya huyu dem anataka aje? Because venye unakuanga umeshindilia Karangu left, right and center. Na hata naweza dhania, hey, what is happening here? Alafu ukakuja ukaropokwa kila kitu online. I recorded everything on my live stream. I recorded. My guys, ukiangalia on my live video, utapata video ya mwisho ambayo turecord kwa live stream. Hapa EVE Media Kenya, enda uangalie. That is the whole recording about chai ambayo akina nani Githaiga, Trizah were involved. It was 1 hour and something, close to 2 hours. We recorded close to 2 hours. Hiyo ni chai yote. So evidence iko. Na mi hii story yote nilianzia nayo on January. Recording za kwanza niko nazo, hizi niko nazo. So hakuna place utakuja kukana. We have known you, we have know who you are. Yani ilifikia place hata tukaanza kusema, ah, maybe Trizah hajui nini anafanya. Maybe ulikuwa unachanganya watu, ulikuwa unajua ni games gani ulikuwa unacheza online. Because you wanted to destroy this particular relationship. Uka destroy marriage ya kwanza. Sasa wewe nikuulize SC, sasa yuko marriage ya ngapi? Umedestroy marriage zako sijui karibu saba. Sasa hii ya nani hutaki succeed, ndio maana unashinda hapa ukichomelea Karangu abaki na Carol Kim. It's okay. You have some daughters. And maybe that particular same thing that you are praying, it will come to happen to her. We will see who will love last. He who loves last. Last, the whatever wanaitanga hivyo.
Nataka kuwachezea kakitu kadogo. Ngoja tumalize hii alafu niwacheze
Ah, ndĩraria ũma ũrĩa wa Ngai.
kidogo. So this is SC akijaribu kuexplain ama kujitoa kwa hiyo ngori, lakini yako bado kwa mix. Ngoja tuisikize.
Twarĩrĩrie macokie thayũ na mũndũ ũrĩa ũrĩ laini.
We,
Ithuĩ nĩ
niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa, honestly mi sijui. Ebu sasa sijui utafanya nini. Guy.
Oh.
Ngai. Nĩweka wega gũtũrehera cai gũtwĩra ma ĩrĩa ĩho, gũtũrehera video ciothe. It's good you have played all of it nĩgetha tumenye. It's good. That is very good.
Nĩgetha kũmenyeke andũ matigũtire makĩruma mũndũ ũmwe makiugaga atĩ ndekire ndaugire ndaugire, na it was a conference call ĩrĩa mũthuri ũcio mokĩte na Esther twarĩrĩrie macokie thayũ.
My guys, lazima niwa explain, kuna wale watu ambao hawashiki. So SC anasema yeye ni kualikwa, alialikwa kwa hiyo conference call. So kwa hiyo conference call kulikuwa na jangiri mbili, Mukurino the Turban guy na kulikuwanga na Esther ule Baubach, mnamuitanga Kichomi. Ule sijana anakuanga amewekwa huko Dubai, whatever wherever anakuanga amewekwa. Na the juice of it is Karangu na Esther hawakuwa wanasikizana hata kidogo, walikuwa wanatusiana because sasa muone hapa kuna game inachezwa. Karangu alikuanga ameaccuse. Wacha turudi hapa, let me show you something. Esther Baubach aliaccuse Karangu akasema, "Karangu hukunipatia pesa ya mazishi wakati wa bwana yangu." Mnakumbukanga that particular day? Wacha niwatafutie hiyo ka recording. Kana
Uliambia your family ya sifai kukaa kwenu ama ni nini? 'Cause hiyo fitina imekuwa
Sorry, it's not that particular one.
kali sana kwangu na familia yenu, na sijui ni nini nilikosea wapi. Hapo nataka tu unielezee vizuri, nilikosea wapi ndio fitina ingilie.
Ngoja niwarudishe, kuna mahali Kichomi aliongea kidogo tu. So my guys, I'm so good in keeping records. Nimeweza kupata hiyo audio but ni refu kiasi, so mvumilie.
Should answer. But so far, I'm just going to say how I got myself involved in this story. First and foremost, hiyo kitu Karangu amesema ati alini block kwa sababu nilisema bibi yake havai vizuri. That was not the story. Mimi nilicomment, I didn't even know him, sikuwa najua Trizah, but I said kitambo sana nikasema, that was on Facebook. Nikasema this guy has upgraded, he dresses very well. Hata Trizah pia anafaa upgrade kwa sababu kuna nguo za Wakorino nanga zinakaa vizuri sana. And na hiyo hatukukosana kwa muda mrefu, we
So hiyo ni mara ya kwanza ambao walikosana. Wameishi kukosana. Wacha tusikie mara ya pili walikosania wapi.
came back na tukaanza kuongea. Now how did I get involved na Trizah? Trizah ali reach out through a mutual friend. Akasema
Remember that is Esther Baubach talking for your information. Ule nyoka wa kwanza.
anataka kuongea na mimi, na kama Trizah nadanganya useme nadanganya. I called her. Kumpigia simu nikamuuliza ni nini mami? Akaniambia this is what I'm going through, na siko vizuri, sina nilinyang'anywa simu etc etc. Now as a noble person nilifanya aje? Si kukuja kuanika hiyo maneno kwa social media. I literally called, at that time I had Karangu's number and I had Caro's number. Kupiga ya Karangu haikuingia.
Umesikia hapo? Alikuwa na namba ya Carol Kim na alikuwa na namba ya Karangu. So saa hii hata before hata tu accuse hii recording, so tushajua nyoka nambari 1 kabisa. Wamekuwa hivi tight. Yet hapa kwa social media wanasemanga tulikuwa nimekosana, hata sitaki kusikia mambo za Karangu. Remember hii ni ile time, this is on February wanachomoa hii. Saa hii tuko August, watu wangu. Sorry.
Yeah, so I called Caro. Kupigia Caro nikamuuliza, hebu nikuulize, mbona unakubali yule mwanamke mwingine afinyiliwe na yeye ndo bibi wa kwanza na ni mama watoto wa huyo mwanaume mko na yeye?
Caro alinijibu akaniambia hata tuko na yeye hapa. Unasikia? So nikamwambia haya, mpatie simu. Akaniambia hata anakusikia. So I addressed him. Nikamwambia mama nyumbani analia, hana simu, hajakaa vizuri, ni nini mnamfinyilia? Hiyo time hata ni kama hakuwa na gari, gari ilikuwa imechukuliwa, kitu kama hiyo. So wakaniambia hiyo maneno watarekebisha. A few days later nani Trizah akarudishiwa, akapewa simu, sijui kama alirudishiwa ile alikuwa nayo ama alipewa gani, but that's what I was told. Now, a couple of months later, Trizah akakuwa amepiga simu na sitasema alipiga wapi, akiongea na akilia, alikuwa na machungu sana. She was going through
Alipigia AC wawili. Hutaki kusema hivyo.
Alikuwa na stress. And that made me so upset kwa sababu zile mavitu alikuwa anasema, she was even saying mimi I don't want to live anymore, nimechoka, niko na stress. Na mtu akisema I don't want to live anymore ni mtu ambaye amefika mahali, amefika mwisho. So you know what I did? Nilichukua simu yangu, I texted Caro na hizo screenshots hata niko nazo, nikamuuliza mbona
Huyu dem anaitangwa Esther, kila kitu anasemanga niko na evidence niko. Hata majuzi si alisema ako na nudes, ako na nudes za Trizah. Mwanamke unafanya nini na nudes za mwanamke mwingine? Uko na akili wewe? Ati sasa mimi niko na screenshot za deki ya msee mwingine kufanya nini? Hey! Wacha hata niongeze. Kuna hii story wanashinda hapa akisema ya Naivasha. So this is what happened, my people. Huyu Tata AC huyu alirekodingi Trizah mamake Muraya akioga, na hizo picha ndizo wanashinda hapa akisema hizi ndizo wanashinda hapo akisema ati hata alimrekoda akinyonga. For sure. Mi nilikuwa nimerespect AC wawili guy. Sasa namuona kaa takataka. Aki. Na ndivyo mimi namuona kaa takataka aki. Una record ye.
Unakubali Trizah ateseke na unajua wewe ndio uko na huo mwanaume? Mbona usiambie huyu mwanaume please, if you're going to, kama unakaa na mimi na unaniweka hii maisha, hata yule mwingine ako na right ya kuwekwa maisha nzuri. Sasa Caro was very rude to me by the way, alikuwa rude, akaanza nani amekwambia anateseka, nani anakuwa, mbona anadanganya, she's lying. Nikamwambia mimi penye imefika sasa, because I want to fight for Trizah, na hapo ndio uadui yangu na Karangu ilitoka.
Tumeshika hiyo point. Esther, unatudanganya. Hatuku notice hiyo time ulikuwa unatudanganya. Mlikuwa mmekosana alafu nyinyi mlikuwa kwa conference call majuzi. Watuona kaa si ni matako yako. Si ni hivyo? Okay.
Because I wanted to stand with Trizah. I've always stood with her. Ni miaka, si saizi ati miezi. For the years I've been fighting for Trizah, at least apate
You have been fighting for Trizah, yet ni wewe uko na picha zake nudes unataka kuachilia.